Yes. Oh, na kuna hao watu, there are some names tumezoea by the way.
Eh, eh,
Welcome. This is a Chizzi Podcast with Rapture and K. Kuna hizi majina tumezoea za kawaida: John, Peter, Simon, Jane, Mary.
mm, eh, eh. Je, yo.
Lakini kuna watu wengine wana majina, mtu anasikia jina yake mazee ni exotic mbaya sana.
Exotic, eh?
Inaitwaje huyu?
Eh, mm, mm.
Okay, jina kama Victoria ni rare sana. Victoria Rubadiri.
Victoria Rubadiri is a rare names, yeah.
Victoria Rubadiri.
That's a rare names. Kuna madem ambao ma parents wao wali take time.
Maze ku Google.
Ku Google unajua. Watu wa millennials, wanakuanga na majina.
Wanatafutiwa majina. Ah, maze.
Unaweza tell mtu wa millennial.
Hey, kwanza sasa kuna besti yangu watu wako majina yao ni kama ni rap, za marapa maze.
Eh, eh. Denzel, pia sisi kwa familia yetu kuna Warren, kuna you know.
What? Hey, what does it mean? Oh my God.
Yeah, kuna Chappelle.
Oh yeah, by the way, wako.
Yeah. Lakini my uncles kuna Dominic, Francis,
John. Francis.
Henry.
Henry.
Henry unajua kwa Kisapere ni Henry.
Henry. Hivyo kana tiguo thegio.
Kisapere lazima uiseme. Paul ni Fauro.
Fauro.
Hiyo sasa ni original Kisapere.
Pius.
Pius, ay, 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 ay. Sasa ukienda sasa Western, the girls, kuna majina kama Roda.
Ai walalala kweli kweli.
Bro, you know Roda screams boomer.
Heroda. Yes, Western. Ile Roda iko na H. Roda.
Si ndio hiyo? Sasa ukita by the way, this Gen Alpha, Gen Z, akiitwa Roda ana change.
Yeah.
I'm telling you. Ana change. Haiwezi kubali.
Anakuwa hey, maze.
Who's Roda?
Who the hell is that?
Eh.
Sasa kuna mmoja hapa anaitwa Azziad.
Mm, mm, mm.
Azziad.
Eziada.
Sijawahi sikia hiyo jina.
Haujaisikia hiyo jina. Hiyo jina maparo wake wali nini?
Oh, ali Google fiti.
Wali Google.
Azziad na Nasea. Azziad Nasenya.
Nasenya. Eh.
Oh, sawa, wacha niweke kaen hapo.
Nasenya.
Ja Nasenya. Watu wa Instagram, she's a big deal. If you don't know, she's big in the entertainment circles.
She's a big deal on TikTok. Yeah, she's got millions on TikTok.
Content creator kwa TikTok, amekuwa akitengeneza content.
Yeah.
I think that's where she started off.
Dancer. Yeah, alianza kama dancer on TikTok and then actress.
She's an actress as Chichi kwa Selina, the Selina Show. She's also a broadcaster kwa Sound City, WhatsApp show inaitwa What's Up 254, the morning show.
Yeah. She's a YouTuber of course, na kuna show yake pia YouTube.
And okay.
But sasa hii imekuwa some time hajaifanya, but you know she's a girl, so unaelewa inaendaga na how she's feeling.
Hajafanya, oh, we hope atarudi. Now, okay.
Yeah.
Yeah. Sawa, ana moods.
Yeah.
So she at one point she was the most followed person kwa TikTok.
Yeah.
But she's known for flashy lifestyle kwa mitandao. Kuna time alikuwa kwa hii kitu inaitwa Talanta Hela, which was an Ababu na Mwamba project.
Yeah. Ilikuwa ni project ya Kimwere.
Ilikuwa, by the way, ilikuwa ya ku
Ilikuwa hiyo kitu ilikuwa aibu sana because I remember nikiwatch nikiwa hapa.
yeah.
Na hiyo time nilikuwa na watch the president na Ababu Namwamba walikuwa wanasema it's the biggest thing, the application is on, na hakukukuwa na hiyo app kwa Google App Store. So wali launch kitu yenye haiko.
Haiko wa launched up bila maji.
So Wakenya wakaanza kusema where is it?
Yes.
Because hatuipati kwa App Store.
Kwa mtandao eh.
So wakaanza kuambia na hapo akina Sudi. Sasa iko tulipe watu watatu waseme iko. So they made some screenshots kuonesha hii.
Yaani ase oh, hiyo wakaweka kwa
Na hiyo ni kitu sahi hauwezi because ndaenda tu kwa siko kwa simu za wasee App Store.
si ndio?
Ni search vile Musa chiki nikitaka kudownload TikTok.
But unajua watu waamini ati digital.
Eh.
Unaweza tu weka mtu aweke kwa nini, kwa Photoshop aweke le tutaweka baadaye.
So ilikuwa ni aibu, ilikuwa ni aibu sana. Na wale watu wote walikuwa associated nayo walisema wasitajwe. I remember kina Sanaipei Tande walikuwa watu kadhaa.
What was the plan? To get people who are talented wa perform ama?
Eh? To get people who are talented, make an app for them. Ujue sasa hii ni wazimu.
So
Like YouTube or Instagram for Kenyans with talent.
Oh. And then
Instead of kupatia na internet, because Kenyans already wako kwa applications.
yeah, well, yes, they need the internet.
They don't need the apps.
YouTube is already there.
They don't need the apps. They need the
Yes. The internet. Ukiwasaidia sana equipment studio.
Yeah. So, and then they started talking about making a stadium that is going to be called Talanta Hela Stadium, where now the talented footballers.
For what? Can go and play.
Mzee, nakwambia ilikuwa ni drama galore.
Si kuna stadium
Ilikuwa ni drama galore. It's like the talented footballers hawezi chezea stadium zingi.
hii Kasarani, Nyayo. Hizo ni za wale wako na do, wale hawana do waende Talanta Hela.
Yep.
Anyway, so siwezi adalitwa na huo msee, si msee ni wa msee wa mapeng, msee wa warembo.
Yeah.
So obviously hiyo kitu vile ili collapse atakagi story.
Ili collapse vibaya.
So it turns out unajua kumbe huyo Azziad, sasa you know the interviews, of course we saw some videos zako anataka ku associate na hiyo kitu, so watu wakimuuliza juu ya Talanta Hela na jump na anaenda.
Ilikuwa eh. Yeah. Yeah, inakaa ni kama umetupwa kwa scam. Wewe unajua wewe ukiwa msanii K and then unatupwa kwa scam. Mtu anarukaga hiyo Yeah.
Akataa mbaya sana. Kwanza alikuwa kwa interview anasema msiniulize juu ya Talanta Hela.
I don't want to talk about.
You can ask me if I'm single.
Kwanza ukiona dem ameanza hizo I don't want to talk about.
Yes.
Unajuanga hapo kuna store.
Hapo kuna maneno.
I'll work out. I'm telling you, I'll
Hey.
So
Ah, so I mean, so many stories have come up. Reports zinasema kuna time alikuwa ameingia business class.
yeah. Yeah.
I mean, ilimuingia kwa kichwa hiyo uceleb, I think.
Uceleb ilimuingia mbaya sana. Uceleb sasa ilimuingia sasa.
So kwa ndege, unajua kwa ndege wale watu hatuna do economy class, kuna business first class. Akawekwa economy.
Mi hata ni vile hata wanakuanga wamekosa option ya mizigo. Mi ukinitupa kwa mabag.
Unaingia huko, bora ufike mahali unaenda.
Mi ukinitupa kwa mabag mi niko mkaniambia ati kwenda US ni 400K but kwa mabag tutakulipisha 100. Mi naenda.
Unaingia. Tutakuwa na wewe hapo tumelalia mavifuko.
Wewe ke unaweza kosa kunini? So we are saving 300,000.
Utaniona kwa inauguration.
Na kama niko katikati ya mabag unajua.
Alafu fungua fungua zingine. Anyway,
Yeah.
so that was the issue. Yeye alikuwa amewekwa economy class mahali kuna watu wakasema zi please.
Yeah. Mahali kuna maceleb wengine.
Oh, wow.
Hukuelewa mahali kuna maceleb wengi.
Akasema mi si wa hii class.
Mi siko hiyo class.
Niweka business class kuongeza do.
Like a business, yeah, business class.
So that lifestyle inasemekana amekuwa akikopa kopa akikopa kopa akikopa kopa ndio ajimaintain kwa gram. We usijimaintain kwa gram, hatujali huku nje. Fix your life, love yourself, forget about us. You know what I mean?
Yes. The only thing tunaweza fanya is liking your photo. Unajua that's not a big deal, ke.
Just take a picture hata yani hata ukiwa kwa market ama hata ukiosha, mimi piga picha nikiwa shambani. Si ni wewe ni mrembo unataka uonekane, sitapiga tu like.
Yeah. But for unasenya, you know, the unajua kuna standards.
Yeah, Azziad. Apigie business.
Yeah. Unajua mademu wanasema there are standards to meet.
Okay. Stand sasa ni nini jameni?
To meet. So hizi standards zinamitiwa na madeni.
Aje, je, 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 je.
Na unajua shida ya mademu inakuwaga kama wanakusaidia eventually watakupeana kwa mademu wanakuanga hivyo.
Taisha. Yeah.
Hata ukiwa na bibi kwa nyumba najua you know.
Yeah.
Siri zako wewe kama mwanaume, kama wewe ni mwanaume unakojoa kwa kitanda, wanawake wengine watajua.
Guy.
Unasikia hiki nakipenda lakini tabia yake.
Hiyo kukojoa kwa
Sasa unatembea, unasikia mama mmoja kwa market anasema, "Ai, mnauzia watu wanakojoa kwa kitanda," you know where did that come from?
Aje, what the First of all, how did you know? Second. Hey.
Wewe si unajua wives will tell on their husbands. They don't care, si unajua?
Yeah, that guy.
So imagine their friends. Eh?
That's it's just easier.
Eh.
So amekuwa tu anakopa imekuwa.
Eh.
Alafu but I know of someone actually mwingine ashaifanya hivyo, especially these ladies who are in the media, kwa media unajua wanaonekana sana, then they start competing.
Yeah.
Kama Mwalimu Recho amefanya hivi, mimi siwezi fanya hii, I have to do a classier job, which is wrong. I think people should just cheza chini. So kuna madam aliona ako kwa CEO class, so she's a big manager in here in this Nairobi. Hey, anaona watu wana ball, akaenda akakopa 1 million kwa sacco. Alafu unajua ukikopa unaambiwa watu wawili kwa hii sacco lazima kuguarantee kwamba ukishindwa kulipa atakunini.
Yeah.
So she took that million akaanza kuball. Hao watu maguarantor wanamuona kwa net wanasema eh, na wanajua ameborrow.
What's up, eh?
Wanasema eh, huyo alikopa pesa aanze ku nini nazo. Unajua hata uta like hiyo picture utasema I hope she can pay for this.
Yeah, I hope I'm hoping she paid. Unaanza kwanza, I hope she paid.
I'm hoping she's paying hii loan, hii ni pesa ingine.
Yeah. Yeah.
Hey, kidogo kidogo afterwards now the sacco started calling these guys. It's like, we ule mtu mliguarantee loan ameanza kudefault mbaya sana.
Ah.
So itabidi tuanze kuwakata do. He, walianza kupiga huo madam, excuse me boss lady, kwa hii town.
Eh. Eh.
Tafuta pesa usort hawa watu na uache kuringa.
Hey, bro. That's why mwaga nimeogopa story ya guarantor.
Don't do it, hata Biblia imekataa usiguarantee deni ya mtu.
Ai, mimi waga nimeogopa hiyo story bana. Kuna mzee ashainikuta bana.
Hey!
Hakuwa hata my friend, alikuwa best ya mother.
Eh.
Walikuwa enda church na mother.
Alafu wewe.
Yo, mtoto wako anaonekana ako na kasi ya maana. Si anaweza kuniguarantee. Ah, niliruka hiyo story.
Akasema zi.
Hey, nilimwambia nakuguarantee nini? Akaniambia hapana.
Eh.
Utaenda tu upatiane namba yako ya account. Alafu uweke sahihi. Hey!
Never ever, mwambia kesho bro.
Unajua hiyo siku jo ilikuwa the first, nilikuwa young, nilikuwa in my 20s.
Yeah. Akajua hapa.
Nilikuwa nimeanza kupata dogo comedy kidogo.
Eh.
Akajua huyu nataka nichukue loan aanze kulipa in his career.
Aka. Eh, huyu sasa, huyu ndio atanifungulia.
Yeah, so sikukubali. Hiyo ndio ilikuwa the first time story ya guarantor nilisikia. Na kutoka hiyo siku nikaiogopa.
Ilitokelezea. Ulishtuka sana.
Ah, hey.
Uliona vile huyu jamaa amekaa.
K mzee, even your friend anaweza kufanya mbaya.
I know.
Because nilienda nikaulizia ulizia, nikaanza kuambiwa na wasee, unajua hiyo time nilikuwa kwa slums.
Yeah. Eh,
Naambiwa buda hata shake yenyu ya ocha itaenda. Nikasema hey, shake yetu shake inaenda wapi?
oh.
Kaniambia si usign uone mzee.
Hey, those guys saved your life. They saved your life, man.
Ah, they saved my life. Mi ile kuna time bado nilikuwa pia na during COVID, the time I was, I think nilibaka sasa bado niko CRB.
Yeah.
Nilichukua ka loan kwa hizi apps. Unajua hiyo time nilidownload app.
Nani hayuko? Hata mi niko.
Hizi apps za kukopa.
Yeah.
Nikachukua loan ya kitu I think 3K.
Hey.
And then nikaingia mitini nikaanza kutumia hiyo namba.
Yuka. Ewe.
Walinitafuta.
Of course watakupata bro.
Nilipata tu simu one fine day. Na nishapatianaga hii story. Hiyo simu nilipigwa kama nakatiana.
Ehe.
Iliniharibia manze.
Lugha ikaisha.
As in huo dem hajai niangalia the same way.
Kwani niliweka speakerphone?
Ah, ah, kuna simu nilikuwa nangojea.
Yeah.
Unaona, so niliconfuse.
Ukachukua alafu akasikiza.
Because nilikufikiria ni simu ya biz, kuna biz ya kisanii tu.
Yeah.
Ilikuwa nafaa tupige. So vile nilichukua nikaona hii ni conversation. So muza ni nani?
Different.
Na muza deni gani? Unajua unashtu?
Bas, ushajiuza ukishasema hivyo.
So vile aliendelea nikasikia 3,000, nikaanza kuona ni pesa nimechukua. Nikamwambia sasa unanipigia nini? Nimekwambia siwezi lipa. Respect people bana. Respect people's privacy. What is wrong with you guy? And then nikakata. And then akacall tena.
Your date was
Sikuchukua. And then akacall tena.
wanapigaga.
Sikuchukua. And then akacall tena. So ile dem nilikuwa nakatia akasema, babe, just talk.
Just talk to them. Ushachoma mazee
Kiamu. In fact aliniangalia design, is he gonna be able to pay the bill?
Yeah, mazee umeisha.
Because kabill kalikuwa kitu kama ngiri moja na because nilikuwa natry kujitengenezea CV.
Manze.
Buda niliaibika.
Wa?
Because singeweza kuficha sababu nilikuwa nataka bado kuflex kidogo hiyo business iongee mbele ya.
Si ndio? Eh, mbele yake at least ajua uko zinakuja.
So sikutaka kutoa.
Kumbe inaenda reverse.
Kumbe na najicha.
Anachoma. Na alafu unajua hiyo kitu unajuanga ukianza kukopa hiyo design ati unajipimp. Ati unakopa sasa uharibu, mtu anza kujidanganya. Nasema ah, hiyo nilikopa hiyo nitalipa, wacha nikope kengine haraka haraka cause hii ni kidogo.
Hii ni kidogo.
Alafu unajua zile likes za Azziad sasa zinazidi ile umekopa umepiga sherehe nayo. Watu wanapenda hiyo nini? Hiyo post.
Yeah, post.
Sasa unaanza kusema babu ni aje aki sasa the lies that people come up with.
You want more. Ah, yeah. Yeah.
Watu wana get creative.
Ah, inakuwaga shida.
My auntie amekuwa mgonjwa, nataka ku
Shida, shida. Mambo ya madeni inakuwaga mbaya. Hii ni story nishapatiana before on different platforms, but wacha nipatiane tena.
yeah.
Kuna beshte yangu alikuwa na deni. This was back in the days.
Yeah.
Ile time waizi walikuwa wanaingia kwa bar with guns and they look kwa mfuko zenyu wanatoa.
Yeah.
Hiyo ilikuwa time ya Nokia 3310. Hiyo ilikuwa the best phone in Nairobi City.
I remember it. Manze.
Na ilikuwa you can't track, so ilikuwa inaibiwa. Unaona? So kuna beshte yangu alikuwa na deni, unaona?
Yeah.
Na msee akamwambia, nataka nikulipe ile doa.
Ndio yako eh.
Lakini before nikulipe si nikubuyie bia. So madingo akaingia, you know?
Yeah.
Vile madingo aliingia, they started kila mtu alikuwa so wakiwa chini ya meza bro akaanza, bro, you know I got your money.
Kuingia kwa mifuko za watu.
Mimi nakwambia tu live.
Nataka nikupatie ganji yako, unajua wako chini ya meza.
Na mko chini sahi. Acha nikulipe deni yako.
Anamwambia mzee, hauwezi nilipia hapa. Walianza argument, alimwambia siwezi kulipia hapa aje.
Zitachukuliwa.
Siwezi kulipia hapa aje mzee. Akamsukumia jo. Akamwambia mzee chukua akaanza kumhanda mzee, chukua do yako.
Weshika do yako.
Chukua do zako buda, wacha uji.